Karibu tena kwa sehemu ya pili ya makala Shujaa wa Magharibi kupitia runinga ya TV Magharibi. Mimi ni Willy Khaemba na leo hii ninaye Mzee Mark Barasa, mbunge mwanzilishi wa Bungoma ya Mashariki, Bungoma East wakati huo kuanzia mwaka 1963. Tayari ametuelezea machache. Na sasa naporejea kwa Mzee Mark Barasa, nataka nifahamu sasa, baada ya kuweka ile settlement scheme, wakawafurusha mabeberu na wakaanza kuwafunza sasa watu kuteua wazee wa vijiji. Mzee Mark Barasa, tayari mmeweka settlement scheme, watu wanaketi, kipi kilifuata?
Watu walikuwa na sasa wameanza kulima tu, na ilikuwa vigumu tena. Walipoanza serikali iliwapa ni matrakta kulima, na mwishowe kulikuwa na muhindi ambaye alikuwa na trakta nyingi sana, na serikali ilikomboa muhindi huyo kuleta trakta, na serikali ilikuwa inalipa mahindi wakivuna. Sasa kwa watu kulipa loan ya serikali. Watu walikuwa ambao walipata eka 15 na wengine walipata 27, wengine 20. Watu hao wote wengine walishindwa wakarudi nyumbani na wengine walibaki huko.
Na ni mwaka upi ulitoka katika bunge la kitaifa?
Nilipotoka huko 1969, alafu nikaandikwa tu kwa kama adult education officer huko Nairobi. Pokuwa huko sasa mwishoni kawa huko kama miezi kama mwaka mmoja, sasa wanasema wanaenda transfer Nyeri. Nikakataa, dad insist, lazima niende Nyeri. Nikasema hapana, siwezi. Akasema kama hivyo unaenda mahali ambayo tutaka uende Nyanza, lakini ofisa ambaye anayetoka Nyanza alikuwa constituency upande wa Nyeri. Sasa huko climate imemshinda, yeye amechukua nafasi ambayo ilikuwa naenda Luoland, lakini uende tu. Nikakataa.
Kwa hivyo adult education officer mlikuwa unafanya shughuli gani?
There were school established schools ambayo wazee na kina mama na wazee ya Gumbaro, alikuwa tuna supervise, tunapeana mshahara kwa walimu hao.
Wa masomo ya Gumbaru. Na labda kama unaweza kukumbuka wakati huo akiwa mbunge ulikuwa mnalipwa shilingi ngapi kama mshahara?
Au 600 tu hivi. Sasa vitu ambavyo had to depend on allowances, sitting allowances, vehicle allowances, what next?
Yes.
Constituency allowance.
Bure mshahara ilikuwa shilingi 600.
600 tu. Na ujue shilingi wakati wa shilingi moja ya sasa ni shilingi ngapi?
Ni kama ngapi?
Shilingi moja ya wakati huo kwa sasa ni shilingi ngapi? Shilingi moja tu ya Kenya ni nyingi.
Ni nyingi sana.
Na hapo pound ilikuwa 20 shillings. Na sasa pound ya Uingereza na shilingi yetu ngapi inafanya 1 pound?
Saizi ni 120.
Yes, 120 iko hivyo.
Ni kitu gani baada ya sasa wewe ukatoka uongozini akaingia Elijah wa Mwangale, ni kitu gani alifanya ambacho hukufurahia ya kwamba sasa yeye ni mbunge anafanya, lakini ukihisi kwamba anafanya vizuri?
Kisi kufurahia sana. Mimi nilianzisha hiyo, nimesema wakati mwingine. Nilianzia Broad Falls, wakati huu unaitwa Broad Falls. Pan Paper. Kwa Pan Paper tulikuwa kwa Location Council Kimilili. Na wazungu walikuja watatu. Tunataka Broad Falls iwe na industrial town. Kwa kuwa maji iko hapo ya Falls, Broad Falls. Nataka kutumia maji hayo kwa mashini. Kaja kwa Location Council na chifu wetu ndiye alikuwa chairman. Na tukachagua watu wawili. Nadhani Masengeli na mwingine Shadrack Kibutuli. Shadrack Kibutuli.
Hao wazee wakaenda, walikuwa wajumbe tena kwa Location Council, ndio walienda Webuye, na wazungu wakaja huko wakaandika chini na wakaenda 1964. Na walipoenda hawakurudi tena. Nilipoenda parliament ndio wakati huo nikafahamu, nikasema tulipokuwa Location Council Kimilili tulisema lazima wazungu walisema wataanza watakuja kuanzisha pan paper industry Webuye. Sasa miaka imepita na wazungu walienda. Nauliza, tulipouliza minister alipokuwapo na alisema basi hebu niende nione vitabu kwanza. Kaenda kaleta majibu ya kwamba ndio kulikuwako na plan kama hiyo na sisi tumeichukua. Walipochukua sasa kutafuta paper industry experts, na expert hao hawakuonekana upesi. Mwisho akaniambia tumepata Canada, na Odinga naye alikuwa ameanza nini party inaitwa KPU. Alipoanza alianza party ya KPU naye kutaka foreigners kuanzisha mipango yao hapa tena. Wakataa KPU. Na majibu ilikuja kwa parliament, Canada imekataa, haiwezi kuja kwa kuwa KPU imekataa. Sasa wanasema sababu tunajaribu kupata nchi gani tena ambayo iko na expert in making papers. Sasa kaniambia sasa tumepata India ndio naanza. Sasa na India wakaanza mwaka wa 69 mwezi wa kama wa sita tu kuleta vyombo. Walipokuwa kinaendelea hivyo, na Desemba wanapiga kura na mimi nikatoka sasa huko. Ama angalau alipokuja vitu vilikuwa inajengwa inajengwa. Ndio alikuwa anasema ndiye alipigania hakupigania. Hiyo ndio niona mbaya.
Ni wewe ulipigania ukaona mbaya sana.
Yeye ni ilikuwa uongo mtupu.
Sasa wewe mpigania lakini mwingine ndiye ameleta.
And mimi mwenyewe na nawajua ministers ambao walikuwa wakinisaidia Kibaki na Kiano. Yeye hajui hiyo.
Kuna wabunge ambao nakumbuka wenye mlikuwa nao bungeni wakati huo? Wabunge unaweza kukumbuka baadhi yao?
Sasa ni Mkoria kutoka Hamisi.
Alikuwa mbunge wapi?
Tena huyu tena Otiende, Daniel Otiende Maragoli. Na Shikuku Butere. Luka Boko Jaluo huko. Okira Odongo Jaluo huko. Odinga Odinga Oginga Odinga Jaluo huko. Na kutoka Osoko kutoka Busia. James Osoko.
Na wakati ule bunge la kitaifa lilikuwa na wabunge wangapi?
Wabunge kwa 71 71. So 71 Attorney General ndio anafanya 71.
Attorney General alikuwa wakati anaketi katika bunge la kitaifa.
Yeah. Was the only answerable to some other things.
Ni mwaka upi ambapo sasa Bungoma maeneo bunge yalianza kugawanywa, yakaanza kupunguzwa?
Ilianza kupunguzwa sijui mwaka gani, nimesahau. Haikupunguzwa, waliongeza constituencies.
Yes. Wakaongeza ndani ya
Kama Sirisia.
Sirisia ilitolewa kutoka Bungoma East.
Ilikuwa namna hivyo. Tulikuwa na senate. Senate wa wetu hapa alikuwa Munoko. Kakamega alikuwa Akaza. No. Alikuwa na huyo mzee mwingine alikuwa kwa nimemsahau. Na Kimini Kitale Trans Nzoia alikuwa William Wamalwa, baba wa Wamalwa kijana.
Vijana wa Malwa. Sasa Senate linakumbuka lilikuja likatolewa
Mwaka huo ulikuwa sasa, wakati wa 1964 ambao walitaka kufanya sasa Kenyatta alikuwa prime minister kwanza. Na sasa unataka Kenyatta awe president. Na katiba inageuzwa. Then sasa vitu hiyo, there was a merging of constituencies.
Yes.
Sasa Bungoma East ilikuwa very large. Wakachukua na Sirisia kuwa sasa Munoko nachukua. Na mimi nikachukua hivyo kuli karudi Tachuni kwangu huko. Kwa hivyo. Sasa hao watu kama Munoko wa absorbed. Yes.
Senate ikakuwa disbanded.
Was merged. Sasa wakati huo kama mwaka 60, kwa kuwa Disemba Kenyatta sasa alikuwa president. Haji kwa parliament, kaa nyumbani tu. So someone is answerable alikuwa
Vice president wake naye pia alikuwa anakuja bunge.
alikuwa kwanza alikuwa Odinga, Raila Odinga alikuwa vice president.
Yes. Sasa ndiye alikuwa anakuja katika bunge.
Ndiye alikuwa kija to answer all questions concerning Kenyatta business. Yes.
Viwanda saizi kuna eneo la magharibi, umezungumzia kuhusu kiwanda cha Pan Paper, kiwanda cha Nzoia kilikuja wakati gani?
So ilikuja wakati huo tena kama mwisho. Nani alikufa nione?
Kenyatta.
Henry Kerei alikuwa mjumbe wa, tulikuwa wote West Bungoma wote. Na alipokufa sasa Joseph Khaoya akaja. Na alipokuja akamfanya sendi minister wa agriculture. Minister mwingine alikuwa amekufa hapo. Akamfanya assistant minister. Na akawa chini ya Bruce Mackenzie. Sababu Bruce Mackenzie tunataka wakali mahali popote tufanye mahali ambapo sukari watu kupatikana. Kaja katembea huko, kaona udongo huko unafaa miwa. Miwa mkiwa na miwa huko iko na sukari, na udongo hapa was very little sugar content. Very little. Kapatikana West Bukusu huko ndio sukari ilikuwa kipatikana. Tamu sio tena nikaanza tena nipiganie tupande miti miwa hapa, wakakataka. There was no enough sugar in the soil. Sasa ndio nilianzisha kama Khaoya amekuja kwa nini mjumbe huko.
Baada ya wabunge wa zamani mliokuwa katika bunge la kwanza na mabunge mengine, je, kuna mpango wowote labda mnafaidika wa kifedha kutoka kwa serikali?
Those who happen to go there twice, who are the second term, are entitled to get pension. Au ndio wanapata mshahara sasa. Na mimi who went there one term, who were 6 years. Ni hatupati, tunakaa tu hivi.
Nyinyi hamkumbuki?
Hatukumbuki, tulitupa huko tu. Yeah, the other time they gave us a lump sum.
So hawakumbuki the founders.
Hawakumbuki. We were very immaterial to them. But we were still existing. Tumepigana, tumepigana wapi? Yule ambaye ameandikwa kama civil servant, ambaye hatoi hata hela moja kumsaidia mama mgonjwa, kwenda kwa hospitali kuwasaidia wagonjwa, hakuna civil servant. Mjumbe huyu kama amepita, kila mtu akiwa mgonjwa wanaangalia kila kitu, wanaangalia kila kitu. Mwisho tukawa bure, tukulitoka tu bure. Hata Munoko alipata kazi akapata shamba huko, kwa kuwa Munoko ilifanyika kwamba alipoacha parliament akaandikwa na KANU kama secretary. Pesa ilipata kwa KANU au kupata kwa kununua shamba huko.
Kuna wanafunzi ambao unakumbuka waliwafunza wakati wakiwa mwalimu?
Mimi those are now wazee sana.
Hata siwafahamu sana. Nilikuwa nikipeleka wengi sana.
Ulifunza shule ngapi kabla ya kuingia kwenye siasa?
Ha?
Ulifunza shule ngapi?
Shule Chesamisi Intermediate, Miro Intermediate, Kamukuywa Intermediate.
Shule tatu.
Tatu kama headmaster.
Kama headmaster. Ulianza tu kama headmaster?
Hata niacha teaching and nilianza teacher training kuja kuwa tu headmaster Chesamisi straight. Because by that time there were very few training teachers, very few.
Wewe ni mzee
Ni mzee.
na bado tunakumbuka kama mwanzilishi, mbunge mwanzilishi wa Bungoma Mashariki. Je, una wosia upi, maneno yako ya busara kwa viongozi walio mamlakani na vijana ambao bado tunakutazamia?
Bosi iliyo safi sana.
Tupe maneno yako ya busara, ushauri wako.
Ushauri kuwapata tena waambie kitu, we have no forum. We have no forum. Ijapokuwa mwalimu wakifanya parents meeting, sasa wakati mwingine they invite me there. Kwa kuwa nimesahau kwa tena mambo mengine. Mwisho nilipokuwa nikaja nikakaa nyumbani, kasema kitu ambayo mimi nataka shule ya kwanza nilipigania Chesamisi High School 1964 nikaanza. Sasa sikupiganiwa na wasichana, kasema nimekaa nje bila kufanya kazi, hebu niende kwa county council nipiganie shule ya wasichana. Alafu kanipigia kura tena karudi county council hapo Bungoma. Kuenda huko si kuenda kwa ajili ya mshahara, kupigania shule nyingine Chesamisi ya wasichana. Wakanipa without land, sikuwa na shamba. Kasema watu hao siwezi kuwaumiza kwa kuwa watu nimeleta shule mahali ambao watajenga bila plot. Na nilipigana sana nikapata plot hapa Chesamisi kwenyewe kando ya secondary school. Sasa ukanipa hiyo 1960, 19 what? Ilikuwa 19. Nimesahau mwaka. Sasa iko siku ya wasichana.
Asante sana Mzee Mark Barasa. Hadithi tamu, muda hujaturuhusu. Tungesema, tungechimba na tukueleza zaidi, lakini kwa sababu ya muda inabidi leo hii niweke kikomo. Shujaa wa Magharibi, mambo ambayo naweza nikanukuu Mzee Mark Barasa, siasa ilimtuma kwa siasa, na alipofika kwenye siasa akaweka uongozi. Masuala aliyoshughulikia maendeleo, elimu na maisha bora kwa wakazi wa eneo la Magharibi. Ndio maana leo hii amefuzu kwenye makala Shujaa wa Magharibi. Nasema asante sana mpiga picha wangu Bulan Musindi, mhariri wangu Alan Odera, mtayarishi mkuu Bwana James Chanji, nawe mtazamaji kwa kila siku, kila wakati kutizama runinga Magharibi. Akijalia Maulana, tutakutana tena kwenye makala ya Shujaa wa Magharibi. Leo hii amekuwa Mzee Mark Barasa, huenda kesho ukawa ni wewe au mtu wako wa karibu. Mimi ni Willy Khaemba, sina la budi ila kuhitimisha makala haya kwa siku ya leo. Shujaa wa Magharibi tunamaliza kwa sasa.